Umaskini, gharama kubwa za matibabu na mfumo dhaifu wa afya umewaacha wakazi wa Malindi wakihangaika kupata huduma na kulazimika kutegemea kambi za matibabu ya bila malipo. Changamoto hizi zikichangia ongezeko la visa vya kisukari na shinikizo la damu miongoni mwa wakazi. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro na mwenzake wa Lamu Issa Timamy wamekiri kuwa huduma za afya zimezorota huku jamii ya Dawoodi Bohra ikisaidia kupunguza mzigo kupitia kambi hiyo ya matibabu. Aidha, wameonya kuwa ukosefu wa rasilimali na kuongezeka kwa magonjwa ya mtindo wa maisha kuna walazimisha wananchi kutegemea wafadhili.
Wagonjwa ni wengi na hawana pesa na wanatarajia sana rabsha kama hizi za kuweza kuwasaidia.
Today's camp we have the facility for general checkup, eye care. Those with cataracts will be identified and operated on at a later date. There's a dental extraction center here.
This is a multi-speciality camp. Doctors coming from Malindi, Mombasa, Nairobi, all the way from Eldoret and United States of America are here. The specialties include pediatrics, orthopedic surgery, oncology, that is cancer treatment, and general practitioners are here. We are offering blood sugar and BP check. We have identified quite a number of citizens who have been identified for the first time that they have diabetes and blood pressure.
Responsible leaders, we have to make sure there is an enabling environment for them, kwa sababu wanatusaidia ku address some of the challenges nchi yetu ina face.
And the cooperation we have had with the Bohra community generally in Malindi and the coast on various issues. Like the moment we have a program reforestation with the Bohra community, we have a program of health. You have seen there was a camp this morning, and we cooperate in many development issues also.